Na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapo?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya Alikiba akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda mziki, kuimba imba na nini.
Imba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na Alikiba akaenjoy mziki
Nyimbo gani ilikuwa ya Nyumba Balo?
ya Juma Balo. Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati Alikiba anataka kutoa albamu yake ya tatu hii, wakati anakupa ile wazo kama mama alilipokeaje?
Nilifurahi. Ninatakiwa gawe upendo.
Wow.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Exactly. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Exactly. Nataka nifahamu, mara nyingi Ali anapokuwa anatunga nyimbo labda anapopata ushauri kwako mama, wago unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Shauri ni imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Hebu tushare experience. Kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda ukapenda maadili ambayo aliimba katika ile nyimbo?
Hapana. Sijawahi ona.
Okay. Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwattack pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma? Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo. Hayo siyaingilii na wala siyaelewi. Iwapo kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako Alikiba?
Wakiwa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili.
Abdu Kiba.
Mwingine wa kiume?
Wa kiume? Tuga.
Nani? Tuga.
Tuga.
Tuga. Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike?
Ukitoa nje ambao wapo kwa Alikiba.
Lina.
Lina Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike?
Recho.
Rachel. Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Rachel?
Kwa Recho ikiwa kizunguzungu.
Okay.
Okay. Mama, mimi na swali moja. Mama, hii ni album ya tatu kwa Alikiba katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi hatujamuona?
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay.
Okay, na mjukuu wako wa mwisho?
Na familia yuko vizuri kwa sababu tuliwahi kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh?
Mama.
Sawa.
Wa nguvu kabisa.
Eh.
Pata mume bwana mpya.
Mama Tony. Tayari wanangu? Kazi njema nawapenda.
Asante sana.
Wakati wa social media, wakati huu ambao tunaamini kizazi cha kidigitali ndio kina take over, nikaa na msakama nikamwambia, au kuna njia ya pembeni unaingia au kuna mlango wa nyuma kwa sangoma unaingia. Baadaye akakataa, akaniambia haiwezekani, ni kujipanga, ni kufanya kazi na kujiandaa.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza nikuombe radhi, kuna kitu ulinitumia nimeshindwa kukifanya, lakini nikuombe radhi kama kaka yangu, kama Swaiba.
Ndio. Kabisa. Wewe ni wa kwangu.
Kwa hiyo niwie radhi, ila kiukweli kitu unachokifanya dunia inaona. Muziki unaonekana. Sema kitu kimoja unaniuzi. Kwa sababu mimi sio mtu wa kwenda kupindisha pindisha. Unaniuzi kitu kimoja. Huoi. Umekuwa huoi, umri unaenda huoi. Kwa nini Dully? Unaniuzi, nimeshakupiga kelele mara tatu mara nne. Kwa nini huoi? Muziki unafanya vizuri, pesa unazo, maisha unayo, kila kitu unacho. Kitu gani unachokosa? Kwa nini usioe?
Basi naomba kusema hili mbele ya waandishi. Insha Allah kabla mwaka haujapinduka naenda kuoa.
Asante. Na hii kuniheshimisha mimi.
Kabisa.
Na hii kaniheshimisha mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu nichukue nafasi hii kwanza niwatangazie. Si wasanii, si wa Tanzania. Tuweke heshima kwa Dully. Leo tumekusanyika hapa watu maarufu wote. Kama Dully asingofumbua sikio lake na jicho lake enzi hizo na kufanya kolabo na King Alikiba, leo pengine Alikiba angekuja, lakini pengine angechelewa. Wanasema kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana mkono wa bahati. Pengine mkono wa Dully ulikuwa mkubwa ukamfanya leo King tunamkuta hapa. Kwa hiyo naomba kama ikimpendeza, kama ikiwapendekeza, serikali ikiwapendeza, lakini pia viongozi wakubwa ikiwapendeza, basi tutafute moment of silence. Moment of silence kwa Dully.
Swali moja kwako, swali moja kwa Dully. Kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba muziki wa sasa hivi hauishi kama muziki wenu wa zamani. Wewe ni mkongwe kwenye hii tasnia, una lipi la kuwashauri wanamuziki wa hivi sasa ambao wanafanya muziki, wengine wanafanya amapiano, wanaiga kwa wenzetu?
Kwanza naomba kusema kitu kimoja. Zamani mziki ulikuwa unaweza kukaa kwa sababu wanamuziki walikuwa wachache na mziki ulikuwa unapigwa Ulikuwa unapigwa wimbo mzima dakika 6, wimbo mzima unapiga. Sasa hivi huwezi kupiga wimbo namna hiyo. Utapiga wimbo verse tu na chorus. Tena unaweza kupiga tu verse, DJ akapandishia zero, akapandishia wimbo mwingine. Kwa hiyo sasa hivi kwanza ndo mziki unafanyika vizuri. Nasema, napenda kusema ukweli. Sasa hivi ndo mziki unaimbwa vizuri kuanzia mashairi. Sio kama zamani kulikuwa hakuna, kulikuwepo. Kulikuwa kuna watu wanaandika mashairi mazuri, wakina J Mo, wakina Mwana FA, kina mimi nani. Lakini sasa hivi wamekuwa kina J Mo wapo, kina Dully Sykes wapo, kina Mwana FA wapo, wamekuwa wengi wengi. Yani sisi kama tulipita kama ni kutengeneza barabara, basi wamepita. Ni vipi, hebu nifahamishe. Sisi tumechonga.
Wamechonga kama kuchonga barabara, mmechonga barabara, vijana wanapita.
Tumechonga basi vijana sasa vijana wamekuwa wengi kwa sababu barabara ni rami, kwa hiyo inapita magari mengi sana. Kwa hiyo nyinyi mnapoona kwamba mziki unakuwa au hit ni kwa sababu mziki kila mwezi unatoka mpya, tofauti na zamani.
Sawa. Dully, turudi hapa. Leo ni siku muhimu sana ya Alikiba na wewe ni moja kati ya mtu ambaye umeanza na Alikiba na mpaka sasa hivi umehudhuria kwenye shughuli yake maalum kabisa ya kuzindua albamu yake.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilishia kufanywa na Alikiba ukikipenda, na baada ya kuto kukipenda nini, hatua gani ambayo uliichukua?
Unajua, napokuwa kwenye sehemu ya furaha kama hii sipendi kuzungumzia mapungufu ya mtu. Tumsifie tu Ali leo kwa sababu ni siku yake.
Ila alishia kutokea.
Asanteni. Hapana.
Mwijaku, labda hii album ya Alikiba ilikuwa inasubiri kwa asilimia ngapi kweli kweli?
Kiukweli kwenye asilimia mnanijua mimi napenda mziki mzuri. Msijisahaulishe nimekulia katika mazingira ya mziki. Nimekulia THT na mbanga zangu nilizianzia THT. Kwa hiyo najua mziki. Mwimbaji anapotokea anaimba, mimi ni mtoto wa Kiislamu, Waislamu wanajua kuna mtu anaghani. Basi akiwa mtu anaimba basi huwa anakuwa na shauku sana ya kujua alichokiimba. Alikiba ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema uzazi au tumbo la mama yake wakati amembeba mimba alikuwa amebeba kitu ambacho kinaleta faraja kwa Watanzania. Kwa hiyo nilisubiri kwa hamu sana. Na nilisubiri kwa hamu kwa sababu hii ndio albamu ya kwanza ya Alikiba inakuja mimi nikiwa miongoni mwa watu katika familia yake. Unajua albamu za nyuma zilikuwa zinatoka kama vile shabiki, lakini sasa hivi nimekuwa miongoni mwa mtu ambaye nilisikiliza hii iende hii siende, kwa hiyo najisikia faraja sana. Maana yake naandika historia katika maisha yangu kuwa niliwahi kuhusika hata kusikiliza kwa King, mfalme wa Bongo Flava Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Umeona leo umeweza kuhudhuria album ya Alikiba, ni album ya tatu. Una lipi la kumshauri kuhusiana na kufanya kazi na msanii wako ambaye wewe unamkubali sana, Harmonize?
Unajua mziki wanasema leo kama ulikuwa umemsikiza kupitia amplifier ya Clouds FM, alikwambia mziki ni chemistry. Yaani kuna muda usilazimishe collab. Yaani kuna mazingira yakiwakuta tu chemistry inapelekea kitu kinafanyika. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka niwaombee sana kikubwa, wakutane studio. Yaani accidental. Unajua wasanii wote ambao wanakutana by accidental studio huwa kinatoka kitu kizuri sana kuliko mkisema mmepanga, mnavutana, mnaweka appointment twende, kila mtu atakuwa na nia, mimi nimfunike huyu na huyu nimfunike huyu. Nisikufiche, naomba niwaambie hapa, Harmonize ni mtu ambaye ana appreciate uwezo wa Alikiba, ana appreciate kazi ya Alikiba, na hata Alikiba ana appreciate hustle za Harmonize, uwezo wa Harmonize, kwa sababu kila mtu anaangalia, je, huyu alivyotoka ametokea wapi? Ukiangalia Harmonize alivyo hustle, kuanza kwenye mziki mpaka amesimama, kwa Alikiba anaheshimu uwezo wake. Kwa hiyo nisikufiche tu, hawa tuombe Mungu tuwakutanishe studio accidentally, afu tuone kitu kinachotokea.
Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe Mwijaku. Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe.
Na hilo nawaahidi, na mwaka upinduki, kwa sababu tayari kuna studio ambayo haifungamani na upande wote, hiyo ipo. Kwa hiyo pale unamuita huyu, njoo tuonane, njoo tuonane, afu unawakutanisha pale. Huyu anasimama na kitu, anasimama na kitu. Inshallah Mungu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua, hakuna kinachoshindikana biidhnillah. Na sisi tuombeane kitu kama hichi kitokee, muziki wetu upige hatua zaidi.
Mwijaku, wewe ni mmoja ambao unawasisitiza sana watu kuoa, lakini tumeona juzi Kwisa ameoa, hatukukuona kwenye harusi. Kwa nini?
Unajua kwanza nimechangia, hata Kwisa mwenyewe ukimtafuta nimechangia, na nilitamani kuhudhuria harusi yake, lakini wanasema katika maisha wewe unaweza kupanga lako na Mungu anapanga lake. Wakati nimepanga kwenda kwenye harusi yake na suti nilishona, lakini kwa bahati mbaya ukweni kukawa na ihtilafu. Mkwe wangu alikuwa amekuja Dar es Salaam na akawa na changamoto. Kwa hiyo nikawa sina namna ya kusogea, ikabidi tu nisogee, sina namna.